Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, lam yati fi shar'i, haijakuja kwenye sheria ya Allah jalla fi ula, al-amru bitalabi shuhrati, jambo la watu kutafuta umaarufu kwenye dunia, bal ala al-aksi, bali imekuja kinyume. Sheria haijakuja, siyo Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia watu ya kwamba watafute umaarufu kwenye dunia, watu wajulikane, majina yao yawe juu. Sheria haijakuja kusema hivyo. Jaat nususu shar'i, bali zimekuja dalili za kisheria, na maanisha hadithi na aya za Allah jalla fi ula, bidhammi shuhrati wa tahdhiri minha, kwenda kukemea na kutoa onyo kutokamana na hilo jambo la kutafuta umaarufu, jambo la kutafuta jina kwa watu. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man labisa thauba shuhratin fi dunya, yoyote ambaye atavaa vazi la umaarufu katika hii dunia, yani yoyote ambaye ataamua kutafuta nguo, nguo ile atakapoivaa imfanye yeye awe maarufu, ajulikane zaidi katika hii dunia, albasahu Allahu thauba madhallatin yawma alqiyamati. Allah jalla fi ula, siku ya Kiyama mtu wa aina hiyo atakwenda kumvisha vazi ambalo la kumdhalilisha siku ya Kiyama. Yani watu wamesimama mbele ya Allah jalla fi ula, Allah anakwenda kumvisha mtu huyu vazi ambalo kwamba litakuwa linatokamana na moto wa Jahannam, vazi ambalo linamdhalilisha mtu kama yule. Thumma alhaba fihi nara, kisha atamuingiza kupitia vazi hilo ndani ya moto. Sasa leo maal asafi shadid, watu hawajali, watu hawataki kuelewa, wako mbio, wanafanya kila aina ya bidii mtu apate jina na apate umaarufu, apate kujulikana katika dunia hii. Itakusaidia nini shekhi? Watu watakuzungumza fulani fulani fulani, ndio utaishi milele? Mambo unayoyafanya ni machafu ili watu wakujue, ndio utaishi milele? Bali unajitengenezea mahala pabaya yaumal qiyamati. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai fi Sunani al-Kubra kwa nambari 9487. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6526. Waqala Abu Dharr radhiyallahu anhu, Abu Dharr na yeye amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, man labisa mashuhuran min athiyabi, yoyote ambaye atavaa vazi maarufu kutokamana na mavazi, atavaa nguo maarufu kutokamana na nguo, au rakiba mashuhuran min ad-dawabi, au ataamua kupanda kipando maarufu kutokamana na vipando, yani ameamua kupanda kipando chochote, iwe ni farasi, iwe ni gari, iwe ni pikipiki, lakini ni ya gharama kiasi cha kwamba anatafuta ule umaarufu kwa watu, ajulikane kwa watu. Arada azza wa jalla anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajitenga na mtu huyo, atajiweka mbali na mtu huyo, wa in kana kariman, hata akiwa ni mtu mwema, hata kama akiwa ni mtu mwema, huyo mtu moja kwa moja Allah anajiweka mbali na yeye. Leo mathalan hauna gari, si ndio? Lakini ukakuta kuna rafiki yako mashaallah ana gari ambalo kwamba la bei ya hasara, na maanisha bei ya juu, ukataka jina kupitia lile gari lake, ukamwambia ndugu yangu, najua sina uwezo wa kununua hili gari, lakini nahitaji tu angalau nitafute jina, nitafute credit kwa watu. Hebu naomba nisaidie funguo yako shekhe, niingie kwenye gari lako niendeshe kiasi, alafu unanichukua video. Baada ya pale nipe hiyo video yangu niitume TikTok, ili watu wajue na mimi ninazo, na mimi nina gari la kifahari. Unaingia ndani ya maneno haya.
Sasa leo ni wangapi ambao tunafanya vitu kama hivi? Lengo ni kutafuta jina na lengo kutafuta kujulikana. Haya ni makosa makubwa tunayafanya amama Allah. Nenda kwenye kitabu Siyar A'lam an-Nubala juzuu nambari 4, utakwenda kuyapata maneno haya.